Habari gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Kiswahili TV na tunaendelea kujulishana yale yote yanayoendelea ndani ya Jua Kali. Na leo hii tunaweza kushuhudia Frenki amerudi nyumbani, lakini anakutana na Ana. Anamwambia Ana, naomba tuongee kidogo chumbani kwangu. Tunaona ya kwamba anaenda na Ana chumbani na anamuelezea Ana kuhusu ujauzito wa Naira. Anamwambia kwamba nilikuficha, lakini ninajua ya kwamba unaelewa kila kitu kuhusu mimi na Naira. Anamwambia na Naira tulianza naye mahusiano siku nyingi na alishawahi kubeba mimba yangu, nikamwambia atoe na akatoa. Anamwambia lakini sasa hivi tulikuwa hatuna maelewano mazuri na hii mimba alionayo pia ni ya kwangu. Ana anashangaa, anamwambia mimi nilimuuliza Naira kuhusu ishu ya ujauzito, maana nilihisi kabisa ni mimba yako, lakini Naira alikataa katu katu, akaniambia kwamba ujauzito alionao ni wa Felix. Anasema lakini alivyoniambia kwamba ujauzito ni wa Felix, mimi nikasema sawa, moyo wangu ukawa na amani, kwa hiyo sikumuuliza tena. Anamwambia kwa kweli ndugu yangu, nashindwa hata kuvaa kiatu chako. Frenki anamjibu Ana, anamwambia najuta sana dada yangu, najua ulishanikanya sana, lakini sikusikia na ndio madhara yake haya, na ninajuta sana. Tunaona Frenki anamwambia Ana kwamba anajuta sana kwa kitendo alichokifanya, na anasema laiti ningekusikiliza dada yangu, yote haya yasingetokea. Ana anamwambia haina haja ya kujuta, yameshatokea, yametokea, hakuna namna. Anamwambia sasa cha kufanya ni tujue kwamba tutampataje Naira, maana hapatikani kwenye simu, hatujui kwamba yuko kwenye hali gani. Anamwambia hicho ndo cha msingi kwa sasa hivi, tujue kwamba tunampataje. Frenki anamwambia Ana, na pia na mimi huo ndo wasiwasi wangu mkubwa, maana sijui yuko wapi Naira, sijui anawaza nini, sijui anafikiria nini, sijui yuko kwenye hali gani. Ana anamwambia Felix, Ana anamwambia Frenki, anamwambia sasa mdogo wangu, huu ndio wakati wa kuweka kila kitu wazi ili hawa wazee wajue kabisa kwamba wameharibu. Anamwambia kwa hiyo hapa ni kuwaambia hawa wazee wazi ni nini kinaendelea, ili wajue kabisa kwamba ni kitu gani wamekifanya, ni madhara gani ambayo yametokea humu ndani, wanatakiwa wajue kabisa. Ana anaendelea kumwambia Frenki, anamwambia lazima wajue ni uharibifu gani wameufanya humu ndani. Hebu sasa angalia, Bili yuko wapi? Nampigia simu hapatikani, nampigia simu hapokei simu zangu. Frenki anamwambia Ana, anamwambia mimi nimeongea na Bili asubuhi, hajambo, anaendelea vizuri na amesema atarudi leo mchana. Ana anamwambia sawa, ni vizuri kusikia hivyo. Ana anamwambia Frenki, anamwambia ndugu yangu, ngoja mimi niwahi kazini, tutakuja kuongea jioni nikirudi. Anamwambia ngoja kwa sasa hivi niwahi kazini. Anamwambia pole sana ndugu yangu, pole kwako na pole pia kwetu sote. Tunamuona Ana anatoka, anamuacha Frenki mwenyewe chumbani. Vile vile tunakuja huku ofisini, tunamuona Mr. Thomas anaingia ofisini, anamkuta Vivian mapokezini kama kawaida. Anamwambia, Vivian, uko poa? Vivian anasema, niko salama bosi wangu, kama unavyoniona. Sina mbambamba kama unavyoniona. Mr. Thomas anasema, nakuona. Thomas anamuuliza Vivian, anamwambia Maria vipi? Vivian anamwambia, Maria yupo, amefika muda mrefu kweli. Mr. Thomas anamwambia Vivian, anamwambia sasa Vivian, nataka baadaye uje ofisini kwangu. Kuna issue nataka uje tuongee, nataka tupange issue, tuipike, tuiive, nataka nimfanyie mtoto surprise, nataka nimuonyeshe mahaba, mwenyewe ajue kwamba nampenda. Vivian anamwambia, hilo tu, wala usijali bosi wangu, mimi nitakuja. Vivian anamwambia yani wala usijali, mimi nakuja ofisini tuongee. Anamwambia yani mtoto mwenyewe sasa hivi anakuelewa vizuri sana. Anamwambia yani hata wale wanaume wa Kitanga sasa hivi wakasome. Vivian anamwambia yani wale wanaume wa Kitanga yani hawakufikii. Anamwambia mimi nakwambia, mimi si ndo chawa wako.
Anamwambia yani mtoto sasa hivi anakuelewa vizuri, alafu mtoto sasa hivi amenyooka. Yani wala usijali kuhusu Maria. Vivian anamwambia kwamba yani wewe nenda ofisini, mimi mapema sana nakuja huko, tujenge mikakati yetu kwamba kila kitu kinaendaje. Anamwambia yani kama mimi ni chawa, yani wewe usijali, kila kitu kitaenda sawa, wewe niamini. Thomas anamwambia sawa Vivian, hapo umenielewa. Anamwambia sasa naomba mwambie Maria aniletee maziwa asiweke sukari. Vivian anamwambia kama kawaida, najua mabosi hawatakiwi kutumia tumia sukari. Anamwambia kwa hiyo sawa usijali, namwambia kuletee maziwa. Tunamuona Mr. Thomas anaondoka, anaenda ofisini kwake, anamwacha Vivian reception. Anamwambia bosi wangu wala usijali, imeisha hiyo. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona kwamba profesa anapata breakfast, lakini pia tunamuona Auntie Zai anamfuata profesa. Anamwambia sasa profesa, hebu tuende hata polisi tukaripoti kuhusu Naira, maana mpaka sasa hivi hapatikani, hatujui yuko wapi, hatujui anaendeleaje, yupo salama au vipi. Profesa anamwambia Zai, hebu tulia. Anamwambia wewe usijali kuhusu Naira, hapa ni kwao. Kwa hiyo muda wowote na wakati wowote akitaka kurudi nyumbani atarudi. Tunaona Auntie Zai anamwambia profesa, hivi profesa, we mbona mambo unayachukulia kirahisi rahisi sana, kwa nini? Lakini wakati anaendelea kuongea na profesa, tunamuona mke wa profesa naye anatoka chumbani, anakuja pale mezani kwa ajili ya kupata breakfast. Anamkuta Auntie Zai anaongea na profesa. Lakini tunaona Auntie Zai baada ya kumuona mke wa profesa kafika pale, tunaona Auntie Zai anaondoka, lakini mke wa profesa anamwambia usiondoke, unaenda wapi? Anamwambia si ulikuwa unaongea hapa na profesa, sasa mbona unaondoka? Anamwambia njoo endelea kuongea. Lakini tunaona profesa anamkanya mke wake, anamwambia nilishakukanya, nilishakuambia muache Zai, achana na Zai. Tunaona Auntie Zai anamwambia mke wa profesa, anamwambia najua huwezi kunielewa, lakini mimi sina kosa lolote. Anamwambia adui yako na mbaya wako sio mimi, mbaya wako ni profesa, ni mume wako, kwa hiyo ongea na mume wako. Tunaona Auntie Zai anaondoka, lakini mke wa profesa anamzuia. Na pia tunaenda ofisini, tunamuona Maria anampelekea Mr. Thomas maziwa. Tunaona ya kwamba anamwambia karibu maziwa mpenzi wangu. Thomas anamwambia asante. Maria anamwambia nakuona uko vizuri. Thomas anasema ni kweli. Maria anasema yani ninafurahi nikikuona una amani. Thomas anamwambia nashukuru, hata mimi pia nakuona mpenzi wangu. Tunaona Maria anamwambia Thomas, anamwambia basi ngoja nikuache uendelee na kazi. Tunaona Maria anataka kuondoka. Thomas anamwambia hapana. Anamwambia Maria, hebu ninaomba kaa chini, tafakari. Yaani upate nafasi, ukae utulie vizuri, ufikirie, alafu uniambie ni kitu gani unataka Thomas akufanyie ambacho ukikaa hivi utasema yani ufurahi useme yes, Thomas hapa kanifanyia kitu kizuri sana. Anamwambia chochote kile unachotaka mimi nikufanyie, niambie, chagua ni kitu gani. Thomas anaendelea kumwambia Maria, yani kaa ufikirie ni kitu gani ambacho ukiniambia mimi utakuwa na amani, utafurahi. Maria anamwambia kweli? Thomas anamwambia ya. Anamwambia hebu niambie ni kitu gani unataka nikufanyie. Thomas anamwambia Maria, yani chochote kile unachotaka wewe niambie, ili mradi kinakupa amani, kitakupa furaha, wewe chochote kile wewe niambie kwamba Thomas nataka kitu fulani. Anamwambia hata kama utashindwa kuja kuniambia, hata ukituma message tu kwamba Thomas mimi nataka hichi hichi hichi, wewe niambie chochote kile, mimi niko tayari. Anamwambia Maria, ninamaanisha ninachokiongea, wewe chagua unataka nikufanyie kitu gani. Tunaona Maria anafurahi, anamwambia Thomas asante sana mpenzi, nafurahi. Anamwambia nakupenda sana. Thomas anamwambia nakupenda pia. Tunaona Maria anamkiss Thomas alafu anatoka huku akiwa na furaha. Tunamuona mke wa profesa anamwambia Auntie Zai, Anamwambia wewe, si ulikuwa unaongea hapa na profesa, ina maana kuniona mimi ndio unataka kuondoka. Anamwambia endelea, endeleeni kuongea. Tunaona profesa anamwambia mke wake, anamwambia hebu nyamaza. Mke wake profesa anamwambia Aunty Zai, mimi nashangaa mpaka sasa hivi unasubiri nini kwenye hii nyumba? Anamwambia unataka nini kwenye hii nyumba? Profesa anamwambia mke wake, anamwambia Glory, Zai hataenda kokote. Zai ataendelea kufanya kazi hapa na mimi ndio baba mwenye nyumba, ndio kichwa cha familia. Anamwambia na wewe utabaki kuwa mama wa familia. Anamwambia Zai haendi kokote, atabaki hapa hapa. Anasema nimemaliza. Tunaona kwamba profesa ananyanyuka, anaondoka. Anamwacha Aunty Zai na mke wake. Tunaenda pia huku ofisini tunamuona Vivian na Maria wanaongea. Tunaona ya kwamba Vivian anamwambia Maria, anamwambia shoga yangu nipe kaifa. Baada ya kutoka ofisini kwa Mr. Thomas. Maria anasema shoga yangu wewe acha tu. Anasema Mr. Thomas sijui leo kaamkaje, sijui leo kaamka vipi. Ameniambia nichague kitu chochote ninachokitaka anifanyie, itakayonipa furaha ili anipe. Vivian anamwambia Maria, we ndivyo alivyokuambia, mbona mabigi hayo? Maria anasema mabigi kweli kweli. Vivian anamwambia sasa shoga yangu hapo ndo pa kuchangamka. Anamwambia sasa mwambie kwamba unataka gari, akununulie gari. Anamwambia mwambie umechoka kuchukua teksi, unakodisha teksi ukienda ukirudi, mwambie unataka gari. Vivian anamwambia yani mwambie kwamba unataka gari, umechoka kutembea. Mwambie unataka gari ili uwe unatembea ukiwa umekaa. Maria anasema we sio madevu. Madevu kabisa anunulie gari, sio madevu. Maria anaendelea kumwambia Vivian, anamwambia madevu hawezi kutoa gari. Na tena nikijichanganya na hiyo zawadi hata nipa kabisa. Anamwambia hapana, hawezi kunipa gari. Vivian anamwambia Maria, mbona hujiamini wewe? Anamwambia wewe mwambie kwamba unataka gari. Anamwambia madevu jinsi alivyo na mrembo kama wewe ni ndo zawadi anazotakiwa akupe, mwambie unataka gari. Vivian anamwambia wewe mwambie kwamba unataka gari. Na hivi alivyo yuko kwenye mashindano na Frank, lazima atajipiga piga, atajipapatua, lazima akununulie gari. Anamwambia mwambie kwamba unataka gari. Tunakuja vile vile nyumbani kwa profesa baada ya mke wa profesa kuachwa na Aunty Zai, anamwambia Aunty Zai, ni lazima utaondoka kwenye hii nyumba, ni lazima utahama kwenye hii nyumba. Anamwambia labda mimi sio Glory. Na pia tunamuona Aunty Zai akiwa ameenda ofisini, Aunty Zai akiwa ameenda chumbani kwa Bibi Ana. Tunaona kwamba Aunty Zai analia, anamwambia Bibi Ana, naomba uongee na mtoto wako, naomba uongee na profesa. Anamwambia Bibi Ana, mtoto wako mimi hanielewi kabisa kila nikiongea naye. Anamwambia nina wasiwasi, sijui Naira yuko wapi, sijui yuko salama mwanangu. Anamwambia ninaomba uongee naye. Bibi Ana anamwambia mimi niongee naye nini? Anamwambia Zai, umeyakoroga mwenyewe, lazima uyanywe. Anamwambia mimi siwezi kuongea naye chochote, wewe ongea na mtu wako mmalizane. Anamwambia Bibi Ana, mimi nashindwa kumuelewa, maana kila nikiongea naye anakuwa hayuko serious. Hili jambo analichukulia yani kiwepesi. Anamwambia Bibi Ana nisaidie. Bibi Ana anamwambia Aunty Zai, anamwambia Zai, yani hapa bado hujachanganyikiwa. Anamwambia bado hujachanganyikiwa. Anamwambia kuna kubwa kuliko hilo, kubwa likija. Anamwambia yani ninahisi utazimia na utalazwa. Anamwambia kuna kubwa kuliko. Tunaona Aunty Zai anamwambia Bibi Ana, anamwambia Bibi Ana, mbona unanitisha? Kuna jambo gani linaendelea? Ni kitu gani? Tunaona Bibi Ana anasema mdomo koma mie. Tunaona Bibi Ana ananyamaza. Lakini pia vile vile tunamuona Mary anarudi nyumbani. Tunaona ya kwamba yuko na Mr. Michael.
Wanarudi nyumbani. Tunaona kwamba Mr. Michael naye anamfanyia mke wake surprise, ameiremba nyumba. Tunaona ya kwamba kuna midoli kwa ajili ya mtoto, tunaona ya kwamba kuna balloon, kuna yani zawadi mbalimbali. Chumba kimeandaliwa vizuri, kimerembwa vizuri chumbani kwa ajili ya kumpokea mtoto. Lakini pia tunaona kwenye yale maneno yaliyoandikwa mle chumbani, tunaona ya kwamba kuna maneno ambayo yameandikwa Frenki. Ina maana kwamba Mr. Michael amempa mtoto jina la Frenki. Kwa hiyo tunaona Mary kitendo cha kuingia ndani anakuta yale mabaluni, anakuta maurembo ya kila aina. Tunaona Mary anafurahi, lakini anapopiga jicho pembeni anakuta ya kwamba kuna neno limeandikwa welcome to the world Frenki. Tunaona kwamba lile neno la Frenki linamshtua, na ukizingatia ya kwamba mtoto ni wa Frenki. E bwana, usikose katika mwendelezo ujao hapa hapa Kiswahili TV. Shakira binti Awadhi ndio jina langu. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Tukutane tena wakati ujao. Yes, e bwana, mambo vipi mwana Kiswahili TV? Karibu sana katika mwendelezo wa Jua Kali, na leo hii tunaweza kumuona Duke yupo kwa Mama Luka. Tunaona kwamba amefika kwa Mama Luka na amemkuta Judy. Judy anamwamkia, anamwambia shikamoo. Duke anamwambia bwana we, niambie tu habari yako. Habari ya kuniambia shikamoo achana nayo. Tunaona kwamba Duke anamwambia Judy amletee maji ya kunywa. Tunaona kwamba Judy anaenda ndani kumletea Duke maji ya kunywa. Wakati anaendelea kunywa maji ya kunywa, tunaona Luka naye anafika nyumbani, anamkuta Duke. Tunamuona Luka anamwambia Duke, mambo vipi? Duke anamwambia safi. Luka anamwambia sikutegemea kukukuta hapa nyumbani. Duke anamwambia hapa kwetu hapa, unataka niombe mpaka pasipoti? Luka anamwambia Duke, anamwambia afadhali nimekukuta, kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie. Yaani nilikuwa nataka nikifika tu hapa nyumbani nikupigie simu nikuambie. Anamwambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Anamwambia mambo ni moto. Duke anamwambia Luka, subiri kwanza. Anamwambia subiri kwanza, unajua mimi nimepita tu hapa ninywe maji niondoke, kuna mteja nimemwacha hapo njiani. Duke anamwambia Luka anamwambia habari ya taarifa nzito kama hizo sipo tayari, hebu twende kwanza taratibu, twende taratibu kwanza. Duke anamwambia Luka, haya niambie unachotaka kuniambia ni nini, nipo tayari kupokea ujumbe. Tunaona Luka anamwambia kwamba hapa sio mazingira sahihi ya kuongea humu ndani. Anamwambia njoo nje nikwambie. Tunaona kwamba Luka anamtoa Duduke nje ili waende kuongea. Na pia vile vile tunaenda nyumbani kwa Mr. Michael. Tunaona ya kwamba Mary baada ya kuona lile jina Frenki, baada ya kuona ya kukuta nyumba imepambwa, tunaona ya kwamba Mary analia. Mary analia. Lakini tunaona Mr. Michael anambembeleza mke wake, anamwambia Mary unalia nini? Anamwambia Mary asante sana kwa zawadi ya mtoto. Anamwambia Mary nakupenda sana. Anamwambia kuanzia leo wewe sio Mary tena, ila utaitwa Mama Frenki, Mama Fure. Tunaona kwamba kile kitendo cha Mr. Michael kumwambia kwamba wewe utaitwa Mama Fure, Mama Frenki, tunaona ya kwamba Mary analia. Lakini tujue ya kwamba Mary sio kwamba analia kukuta nyumba imerembwa vile. Mary analia kwa sababu anajua ya kwamba mtoto ni wa Frenki. Kwa hiyo tunaona ya kwamba anapata maumivu mara mbili yake anapoambiwa kwamba mtoto anaitwa Frenki na anapoambiwa kwamba kuanzia leo wewe ni Mama Fure. Tunaona kwamba analia. Lakini wakati anaendelea kulia, tunaona Mr. Michael anampokea mtoto, anamchukua mtoto, wanakuwa wamekaa kitandani. Lakini hapo hapo tunamuona mama yake Michael. Tunaona anaingia ndani, anamkuta Mary analia. Tunaona ya kwamba naye anakuwa anafurahi kumuona mtoto, kuona jinsi palivyorembwa pale ndani. Na pia tunaangalia upande wa Luka, tunaona Luka ametoka na Duke nje. Tunaona ya kwamba Luka anamwambia Duke, anamwambia ushauri wako nimeufuata vizuri, mawazo yako nimeyapokea na sasa hivi ninampenda mtoto Femi. Tunaona ya kwamba Duke kupata zile taarifa anafurahi. Tunaona Duke anafurahi, anamwambia Luka, anamwambia katika siku zote leo ndio umenena. Anamwambia hata yule Luka wa Biblia naona leo anafurahi sana. Tunaona Luka anamwambia Duke, anamwambia yani sijampenda Femi kwa sababu wewe umeniambia, ama sijampenda Femi kwa sababu familia yenyewe mnampenda. Hapana, mimi nimempenda kutoka moyoni. Anasema moyo wangu umemkubali, kwa hiyo nimetokea kumpenda sana Femi. Tunamwona pia Duke anafurahi, anamwambia sawa, hamna shida. Anasema mimi nafurahi kuona ya kwamba umempenda Femi, sio kwa sababu ya ushauri wetu, sio kwa sababu ya mawazo yetu, ila umempenda we mwenyewe kutoka moyoni. Tunamwona Duke anasema Femi, pokea moyo wa Luka, aishi maisha mengine. Umepigwa na baridi, Mungu kakuletea mtu wa makoti, unachomokaje Luka? Tunaona Luka anamwambia Duke, anamwambia kweli sasa hivi nimepata maisha mengine, sasa hivi naishi maisha mengine. Tunaona kwamba Luka anafurahi kwa sababu ya kumpata Femi na anamuelezea Duke hisia zake juu ya Femi. Na pia tunamuona Duke anafurahi sana kupokea lile swala. Tunaenda nyumbani kwa Mr. Michael, tunamuona mama yake Michael anasema jamani, nyie watoto mmenifurahisha sana. Kwa kweli nimefurahi sana. Mume wangu huyo tunamuona anamshika mtoto. Anasema yani mmenifurahisha sana, natamani hata kulia. Tunamwona mama Michael anasema, anamwambia Michael, anamwambia mwanangu umenifurahisha sana. Asante sana kwa kumuenzi baba yako mzee Frenki. Huko aliko naona yeye mwenyewe anafurahi. Tunaona Michael anasema kweli na mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana kumpata Frenki na pia nimefurahi kumleta baba yangu Frenki. Kwa hiyo ninaamini hata baba huko aliko anafurahi sana kwa ajili ya mjukuu wake huyu Frenki. Kwa hiyo finally sasa hivi mimi ni baba Frenki na Mary ni mama Frenki. Tunaona mama Michael naye anasema na mimi bibi Frenki. Tunaona ya kwamba Mary anatabasamu kupata taarifa ya kwamba jina Frenki ni jina la baba yake na Mr. Michael. Kwa hiyo tunaona anarudisha tabasamu. Tunaona pia mama Michael anamwambia Michael kwamba kweli mmefanya kitu kikubwa sana. Anamwambia Mary, yani mmefanya heshima sana kubwa sana kwenye familia yetu. Maana Frenki ni jina kubwa sana katika ukoo wetu, katika familia yetu. Anamwambia Mary, yani na kama ungejua jina la Frenki lilivyo katika familia yetu, ungeanza tu leo kumheshimu huyu bwana mkubwa, yani mtoto. Tunaona Mary anacheka na mama Michael pia anacheka. Tunaona ya kwamba wanafurahi. Mary anasema mama, niseme tu asante. Mary anasema kwa kweli hata mimi niseme tu ule ukweli, nimeona uzito wa hilo jina. Anamwambia Michael, asante sana mpenzi wangu. Mama Michael anasema haya wazazi, ngoja mimi niende nikatayarishe chakula kwa ajili ya kula, haswa wewe mzazi upate kitu cha kukuchoma tumbo kidogo. Tunaona ya kwamba Mary anasema asante mama, na pia tunaona mama Michael anatoka kwenda kutayarisha chakula. Tunamwona Michael huku nyuma wakati mamake anatoka, tunamwona Michael anafurahi na mke wake anamuita mama Fure. Tunaona Mary anasema ya, tunaona wanafurahi. Na pia tunakuja huku kwa Duke na Luka. Luka anamwambia Duke kwamba kwa sasa hivi unaenda wapi? Tunaona Duke anamwambia sasa hivi nataka niende mjini. Luka anamwambia basi naomba unipe lifti, maana Femi amenipigia simu anajisikia vibaya, hajisikii vizuri, anataka nikamuone. Tunaona Duke anasema mimi ni nani nibishi, mimi ni nani nikatae. Anamwambia nashangaa mpaka sasa hivi unasubiri nini hapa, twende. Tunaona kwamba wanataka kuondoka, lakini Duke anamwambia Luka, anamwambia mbona humuagi rafiki yake mama, yani Judy. Tunaona Luka anamwambia twende bwana, na wewe una mambo gani bwana, hebu acha mambo yako, twende bwana, wewe mwache apumzike huyo.
Pia tunakuja huku nyumbani kwa Mr. Michael, tunaona kwamba anaongea na mke wake Mary. Tunaona Mary anasema kwamba kwa kweli tushukuru Mungu hatujapata mtoto mlezi, akilia jua ana njaa. Tunaona kwamba wanamlaza mtoto. Michael anamwambia Mary, anamwambia asante sana kwa zawadi hii ya mtoto. Anamwambia yani sasa hivi tumekuwa wapya wapya kabisa. Tunaona Mary naye anamwambia mume wake, anamwambia Michael, ni kweli, yani mimi hata sasa hivi najiona mpya kabisa. Tunaona wanaitana Baba Frank na Mama Frank, tunaona wanafurahi. Na pia vile vile tunakuja huku ofisini, tunamuona Vivian akiwa na Love. Tunamwona Love anamwambia Vivian ya kwamba yani nimepigwa na kitu kizito. Tunaona Vivian anamwambia wewe kwanza kwa nini umechelewa kazini hivi? Hebu angalia saa yako, sasa hivi ni saa ngapi? Kwa nini umechelewa hivi? Tunaona Love anaangalia saa, anamwambia basi sawa, hebu ngoja kwanza niende nikaonane na bosi wangu. Tunaona Vivian anamwambia na bosi wako amewahi, yani asubuhi mapema sana alikuwa kashafika hapa. Tunaona Love anamwambia ngoja kwanza niende nikaonane na bosi wangu, alafu nije nikupe umbea, maana ninaombea bado ni wa moto, kuna kitu nataka nikuambie. Tunaona Vivian anamwambia Love, anamwambia hebu nidokezee kidogo, huo umbea unamhusu nani? Maana mimi kuvumilia siwezi, hebu nidokezee hata kidogo. Love anamwambia wewe kwani unahisi unamhusu nani zaidi mwingine ya huyu rafiki yako mwana kondoo kipenzi Maria? Love anamwambia Vivian, anamwambia kumbe Maria hana uoga eh? Yaani mpaka naogopa hicho kitu. Vivian anamwambia basi niambie, nidokezee hata kidogo. Anamwambia kimetokea nini Love, hebu niambie. Tunaona Love anamwambia hebu subiri kwanza kidogo niingie ofisini. Tunaona Love anaondoka anaenda ofisini. Tunamuona Mary baada ya mume wake kutoka nje, Mr. Michael, tunaona Mary anafikiria. Anasema jamani, hili ni pigo lingine tena kwangu. Kwa nini Frenki? Eh? Ina maana hamna jina lingine jamani mpaka Frenki. Anasema hivi kweli mimi nitazoea kumuita mwanangu Frenki? Na je, Frenki akijua kwamba mtoto anaitwa Frenki itakuwaje? Anasema ye Mungu wangu, nitoe katika huu usingizi, nitoe katika hii ndoto Baba. Tunaona Mary anaendelea kufikiria, anasema yani majina yote eh? Kwa nini Frenki? Kwa nini? Anasema jamani, Michael mme wangu, kwa nini usingemuita tu jina lingine? Kwa nini unamuita Frenki? Anasema ye Mungu Baba, naomba nisaidie. Tunamwona Mary kitendo cha mwanae kupewa jina la Frenki, yani ni kitendo ambacho yani kinamuumiza, kinamtesa sana, maana ukizingatia mtoto wa baba, mtoto yani baba yake mwenyewe anaitwa Frenki, kwa hiyo na mtoto anaitwa Frenki, kwa hiyo anasema ina maana hakuna jina lingine mpaka Frenki. Tunaona ya kwamba anaumia, anasikitika, lakini tena hakuna namna, maana ni siri na Mr. Michael hajui kwamba mtoto ni wa Frenki. Kwa hiyo inabidi tu anasononeka na inabidi akubaliane na matokeo. Tunakuja huko ofisini, tunamuona Love yuko na Ana. Tunaona Love anamwambia Ana, anamwambia naomba nisamee Ana. Anamwambia yani huko barabarani mambo ni mengi na ndio maana nimechelewa, haitojirudia tena, naomba unisamee, sitachelewa tena. Ana anamjibu Love, anamwambia sasa Love, umekuja kufanya nini muda huu? Si bora tu ungekaa huko huko kwenu, maana umechelewa muda huu kweli Love ndo unakuja kazini, bora tu ungekaa nyumbani. Anamwambia cha msingi hapa mpigie yule dada mwenye kesi yake, mwambie aje kesho. Love anamwambia sawa, hamna shida, lakini naomba kwanza unisamee, haitojirudia tena. Siku nikipata emergency nitakupigia simu nikutaarifu mapema. Anamwambia naomba nisamee kwanza. Ana anamwambia ushaniona mi bosi wako, mi BFF wako, kwa hiyo unafanya vile unavyojisikia, si ndio eh? Love anamwambia sawa, yani mimi ninaomba unisamee hata kama wewe ni rafiki yangu, lakini mimi sitaki kufanya mchezo na kazi yangu. Kwa hiyo ninaomba haitajirudia tena, naomba unisamee. Sawa bosi wangu kipenzi.
Tunaona ya kwamba wanafurahi, wanacheka. Tunaona ya kwamba Ana anamwambia basi anyway, hakuna shida, hamna sasa hivi cha kufanya, wewe tubaki hapa tupige story. Na pia tunamuona Maria anamwambia Vivian anaenda kwa Mr. Thomas. Lakini tunaona ya kwamba anapoenda kwa Mr. Thomas, tunaona Mr. Thomas anamwambia Maria, Maria, kuna kitu nataka nikwambie, lakini usije ukanifikiria vibaya, wala sina mawazo mabaya na wala sikuambii hivi kwa ubaya, ila mimi ninachotaka ni kwamba wewe ufahamu. Maria anamwambia niambie, unataka kuniambia nini? Mbona unanitisha? Ni kitu gani? Anamwambia wala usijali. Anamwambia ni kuhusu Frenki. Unamwona Frenki hayuko sawa, amechanganyikiwa. So unamwona hayuko sawa. Maria anasema ndiyo, naelewa kila kitu, ninajua kwamba hayuko sawa na ameshaniambia kila kitu. Tunaona Mr. Thomas anamwambia amekuambia kila kitu? Maria anamwambia ameshaniambia kila kitu, hayuko sawa na ninajua kitu gani kinachomsumbua. Anamwambia kwa hiyo kila kitu kashakwambia? Anamwambia na amekuambia kwamba Naira alikuwa na mahusiano na Naira na amekuambia kwamba ile mimba ya Naira ni ya kwake. Tunaona ya kwamba Maria anashtuka kupata zile taarifa. E bwana, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Jua Kali. Kipi kitaendelea? Usikose kufuatilia yote hayo katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Hakikisha ya kwamba una subscribe, unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili kuweza kuendelea kupata notification pindi tu tunaporusha habari mpya. Habari gani mwanafamilia wa Kiswahili TV? Ni siku nyingine tena nikukaribishe katika chaneli yetu ya Kiswahili TV, na leo tunaweza kushuhudia matukio mbalimbali ndani ya Jua Kali. Tunaweza kumuona Love akiwa na rafiki yake Ana wakiwa wanaongea. Tunaona Ana anakuwa anamuelezea Love kuhusu mpenzi wake Diba. Tunaona ya kwamba Ana anamwambia Love, yani mimi kwa kweli si enjoy kuwa na Diba. Anamwambia yani sehemu kubwa ambayo tunaweza kukutana na Diba ni gereji. Anasema hakuna sehemu nyingine. Anamwambia sasa ukifika pale kuna kelele za nyundo, kelele za magari. Anasema na mara tunaona Mr. Tarimo kapita. Anamwambia yani ninakuwa siko comfortable kabisa kuwa sehemu ile pale, lakini sasa nitafanyaje? Tunaona Love anamshauri, anamwambia sasa kwa nini msitafute sehemu ambayo imekaa imetulia, hata Diba akuchukua kupeleke kwake. Tunaona Ana anamwambia Love, anamwambia hapo ndo tatizo. Anamwambia unavyomuona Diba anakaa na familia yake, kwa hiyo kule ndani kuna mama yake, kuna shangazi yake, sijui kuna mdogo wake, kuna nani wake. Anamwambia inakuwa ni vigumu mimi kwenda kule. Anamwambia sasa mimi ninavyokujua wewe rafiki yangu, ukipenda umependa. Anamwambia kwa nini msichukue hata apartment ama mchukue hoteli, muende mkakae, muongee, muenjoy. Anasema sasa hapo yani ndo nataka nifanye hivyo. Anasema yani ninakuwa yani sina amani kabisa. Tunaona Love anamwambia na ukipenda rafiki yangu wewe unapenda kweli kweli, ninavyojua Diba hata achukue chumba apangishe, mimi ninavyokufahamu wewe unaweza hata ukalala chini, ukachukua godoro mkalala chini. Tunaona kwamba Ana anamwambia Love, hebu ngoja nijiandae na hapa sasa hivi nataka niende nikaonane naye. Tunaona Love wanatoka akiwa na Ana. Tunaona Ana anapitia pale reception kwa Vivian, anampa faili, anamwambia chukua ile, anamwambia na naomba uwapigie watu simu, watu wote simu wape taarifa. Tunaona ya kwamba anaondoka, lakini wakati anaondoka tunaona Love anabaki, anamwambia Vivian, anamwambia shoga yangu, nimesema siwezi kuondoka bila kukupa huu ubuyu. Anamwambia ninaombea hatari. Anamwambia nikwambie hivi, una taarifa kwamba rafiki yako huyu mwanakondoo Maria anatoka na Thomas, na Mr. Thomas. Tunaona Vivian anashangaa, anamwambia we, hizi taarifa umezipata wapi? Anamwambia nani kakwambia? Anamwambia subiri Niondoke, kesho nitakuja kukupa mkanda mzima, nitakuja kukuambia A to Z. Anamwambia ila Vivian anamwambia Love, anamwambia Love, ila nakuomba chonde chonde usije ukamwambia Ana chochote. Usije ukaongea vitu ambavyo huna uhakika navyo. Tunaona Ana anamwambia Ana, tunaona kwamba Vivian anamwambia Love. Love anasema mimi mtu mzima bwana, naelewa kitu ninachokifanya. Tunaona Love anaondoka. Lakini pia vile vile tunakuja huku ofisini hapa hapa kwa Vivian, tunamuona Mr. Thomas yuko na Maria ofisini. Tunaona ya kwamba Mr. Thomas amemwambia Maria kuhusu Frenki na kuhusu mimba alionayo Naira kwamba ni ya Frenki. Kwa hiyo tunaona Maria anashtuka kupata ile taarifa. Anamwambia Mr. Thomas, unaniambiaje wewe? Unasemaje Thomas? Anamwambia ndio hivyo, huo ndio ukweli. Anamwambia lakini mimi ninavyokuambia hivi sio kwamba ninakuambia kwa nia mbaya, ila mimi ninachotaka ni wewe kujua kila kitu. Hata ukiingia kwenye ndoa ujue kwamba unaingia kwenye ndoa ya namna gani. Anamwambia hii ni laana, hii ni mikosi. Anamwambia na mbaya zaidi kilichomchanganya Frenki, sio kwamba labda kwa sababu ni dada yake nini, hapana. Anasema kuhusu masuala ya undugu sawa, hamna shida. Anamwambia kilichomchanganya zaidi Frenki ni kwamba ametembea na dada yake, yani amempa mimba dada yake. Anasema hilo ndo tatizo. Anamwambia sasa wewe angalia usije ukaingia kwenye familia namna hii. Anamwambia tumia akili yako. Anamwambia na ninavyokuambia hivi sio kwamba labda ninakuambia kwa nia mbaya, hapana. Ninakuambia ili ufahamu. Anamwambia Maria, nakupenda sana na ndio maana ninakuambia haya yote. Tunaona ya kwamba Maria ananyanyuka, anaondoka, hajibu chochote. Tunaona ya kwamba Maria anatoka. Lakini pia tunakuja huku kwa profesa. Tunakuja nyumbani kwa profesa, tunamuona Aunty Zai yuko jikoni, yuko na Eva. Anamwambia Eva, anamwambia Naira, hebu niambie tu ukweli. Wewe unajua kila kitu kuhusu Naira na wewe ni rafiki mkubwa wa Naira. Hebu niambie, Naira hajawahi kweli kuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi na Billy? Tunaona Eva anamwambia kwa kweli hapana. Anasema mimi mtu ambaye ninamjua ni Felix. Anasema mimi kwa kweli haya mambo mengine siyajui. Anamwambia na wewe mwenyewe unaona jinsi hali inavyoendelea humo ndani. Anamwambia kwa kweli mimi sijui chochote, nisije nikawa muongo. Anamwambia lakini wewe Naira ni rafiki yako, unajua mengi yanayomhusu. Kwa hiyo ina maana hujui chochote kuhusu labda walikuwa na uhusiano ama vipi? Tunaona Eva anasema hapana. Lakini wakati wanaendelea kuongea, tunamuona Frenki anafika pale jikoni. Tunaona anamwangalia Aunty Zai vibaya, tunamuona anachukua glasi, anachukua maji ya kunywa. Lakini tunamuona Aunty Zai anamwambia Frenki, anamwambia mnanichukia tu bure. Anasema huu ni wakati sasa wa sisi kushirikiana kumtafuta Naira, tujue Naira yuko wapi. Anamwambia moyo wangu hauna amani kabisa, sina amani. Tunaona Frenki anamwambia Aunty Zai, anamwambia nyamaza. Anamwambia yani ninakuchukia, sitaki hata kukuona. Anasema sio kukusikia tu. Anamwambia nyamaza. Tunaona Aunty Zai anamwambia Frenki, anamwambia mtanichukia mpaka lini? Anasema mtanichukia mpaka lini? Ninajua nimewaumiza, lakini huo ndio ukweli, na bora nimewaambia mkaujua ukweli kuliko ningeendelea kukaa nayo. Anasema na wewe hufurahii, umepata dada mwingine. Tunaona kile kitendo cha kumwambia hivyo Frenki anachukua ile glasi anaitupa chini kwa hasira, kwa nguvu, anaondoka. Tunamwona Aunty Zai anakuwa anashangaa na Eva kile kitendo cha Frenki kupasua ile glasi. Lakini pia tunamuona Vivian anaenda ofisini kwa Mr. Thomas, anamwambia Mr. Thomas, anamwambia mimi nataka kuondoka, si unajua tena tuna baby boy nyumbani, kwa hiyo nataka niende nikamuone kichanga. Tunaona Mr. Thomas anamwambia hongereni sana, hongera. Anamwambia na mimi nitafanya juu chini nije kumuona mtoto. Tunamuona Vivian anamuuliza Mr. Thomas, anamwambia vipi kuhusu ile issue yetu? Mr. Thomas anasema mimi sina shida, mimi namsikiliza tu yeye. Chochote atakachotaka nimfanyie mimi nitamfanyia, wala hamna shida. Tunaona kwamba Vivian anamwambia Mr. Thomas, anamwambia sawa, mimi ninaondoka, Ninataka niwahi nyumbani. Anamwambia kwa hiyo nitamwacha Maria. Ukinihitaji ama kukiwa na kitu chochote utanipigia simu, utanijulisha. Tunaona kwamba Mr. Thomas anamwambia sawa, hamna shida. Anamwambia msalimie kichanga. Haya, tunaona wanaagana, Vivian anaondoka. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa Mr. Michael. Tunamwona Mr. Michael yuko mezani anakula. Wakati anakula tunamwona mamake anatokea gorofani, anateremka. Anamwambia nakuona unapata msosi. Michael anamwambia mimi sasa nimekusubiri hapa naona hauji, bora mimi niendelee. Mamake anamwambia mimi nitawezaje kukaa kula wakati bado mzazi sijampatia, kwa hiyo lazima nimhudumie kwanza mzazi ili nikikaa nina amani. Tunaona kwamba mama Michael anaenda anakaa mezani, wanakuwa wanakula chakula na Michael. Michael anamwambia mama yake, mama nashukuru sana, nashukuru sana kwa msaada wako. Anamwambia mama nashukuru sana kwa kila kitu. Anamwambia yani mama, huu ndo wakati kabisa nilikuwa ninakuhitaji. Anamwambia mama nashukuru sana. Anamwambia asante sana Bibi Frenki. Tunaona kwamba wanacheka, wanafurahi. Na pia tunamuona Maria amekaa analia, anafikiria, yani anafikiria, anawaza kwamba alishamwambia Frenki kwamba Frenki, hebu niambie una matatizo gani? Mbona sijawahi kukuona hivi? Anakumbuka kwamba Frenki alishawahi kufika pale nyumbani kwake akawa analia, na alimuuliza Frenki, alimuuliza kwamba ni kitu gani kinachokuchanganya sana, hebu niambie mpenzi wangu, sijawahi kukuona unalia, mbona unanipa wasiwasi? Na pia alishawahi kumwambia Frenki kwamba mbona hili swala la Naira wewe kama limekuchanganya sana, kama binafsi wewe limekugusa sana, ni kitu gani? Tunaona kwamba anafikiria, anakumbuka. Na pia tunamuona Mr. Thomas anamfuata Maria, anamwambia Maria, ninajua nitakuwa nimekuumiza sana, lakini mimi nia yangu ni njema, nilikuwa nataka ujue kila kitu ili wewe mwenyewe ujue kwamba unajipangaje. Anamwambia Maria, ninakupenda sana. Tunaona kwamba anambusu, anamwambia mimi nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Anamwambia mimi ndo mlinzi wako. Anamwambia Maria, sitaki nikuone unateseka, ninajua kwamba wewe ni strong. Maria anamwambia wala hamna shida, mimi mbona niko sawa. Anamwambia sasa niwe na wasiwasi wa nini Thomas, wakati wewe upo mpenzi wangu? Hamna shida, mimi niko vizuri kabisa. Anamwambia wala usijali. Tunaona kwamba Thomas anaondoka, anamwacha Maria, lakini kile kitendo cha kumwacha Maria peke yake, tunaona Maria anaumia, yani ni ile tu anajikaza, hakuna namna. Tunaona Maria anavua ile pete aliyovalishwa na Frank, anaiangalia, anaiminya, analia. Lakini pia vile vile tunakuja huku nyumbani, tunamuona Vivian ashafika nyumbani. Tunamuona Vivian anamwambia mama Michael, anamwambia mama, anamwambia naona nyumba ina shamra shamra, keki na chakula mshakula. Tunaona mama Michael anamwambia utajijua mwenyewe, sasa hivi ujishughulikie mwenyewe, sasa hivi niko busy na Frenki. Tunaona Vivian anasema Frenki, anamwambia anamwambia mamako mdogo mwanao huyo anaitwa Frenki. Anamwambia we, jina zuri. Anasema jamani, kweli mimi si mkulima, ina maana mpaka chakula nimekosa. Anamwambia chakula nimekosa, lakini keki hii hapa. Tunaona Vivian anachukua kisu anakata ile keki, anasema baby boy, baby boy kaja na baraka zake humu ndani. Anasema baby boy hana hata mbambamba, yani kaja na baraka kama zote. Tunaona kwamba Vivian anakula ile keki. Lakini pia vile vile tunamuona Vivian baada ya kumaliza kula ile keki, tunaona anapanda, anaenda chumbani kwa dada yake. Anaenda anamkuta dada yake anamnyonyesha mtoto, anawahi kumshika mtoto, anataka yani amshike, ile furaha. Dadake anamwambia we ishi hapo hapo, anamwambia yani unanukia perfume. Anamwambia si unajua perfume na mtoto ni vitu viwili tofauti, alafu sio vizuri kiafya kwa mtoto. Anamwambia na huko ulikotoka sijui umekutana na wangapi, mmeshikana shikana huko. Anamwambia sasa nenda kaoge ujiweke vizuri ndio uje umshike mtoto. Tunaona Vivian anasema he, humu ndani tutakoma jamani. Anamwambia lakini ni kweli, yani perfume hapa ni kama nimeoga. Anamwambia sasa subiri basi niende nikabadilishe nguo nijiweke vizuri nije kumshika mtoto. Anamwambia ninaringa mimi, nishapata mtu wa kucheza naye. Tunaona kwamba Vivian anatoka. Bwana, hayo ndio yaliyojiri Ndani ya Jua Kali leo hii. Usikose kufuatilia mwendelezo hapa hapa Kiswahili TV. Asante sana kwa time yako, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia habari zetu mbalimbali kuhusu mastaa, wasanii na mambo yote yanayoendelea katika jamii. Hii ni Kiswahili TV. Shakira Binti Awadhi ndio jina langu. Tukutane tena next time.